Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo, Mhandisi Ndele Mengo, ameambia Dhuhuri Live ofisini kwake kuwa wameona ni busara kuendelea kutoa huduma kuliko kusitisha licha ya taasisi hizo kudaiwa.
Hata yale ambayo yalikuwa yamekatiwa huduma ya maji kwa sababu wanadaiwa bili, tumewarudishia maji bure, kwa sababu yale maeneo ya public, kwa mfano kama sokoni, hospitali, shule na kadha wa kadha, maeneo yote yenye mikusanyiko, hata kama wanadaiwa tumewarudishia maji ili kusiwe na wawe na tahadhari ya kunawa mara kwa mara bila kujali kwamba tunawadai fedha.
Mbeya UWSA nayo kama ilivyo kwa taasisi nyingine ama makampuni na maeneo yenye mikusanyiko ya watu, nayo imechukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Hapa mkurugenzi mtendaji Mengo anaeleza kuwa kila mteja anayeingia kwenye ofisi hizo anatakiwa kunawa maji tiririka na kupaka vitakasa mikono kabla ya kuanza kuhudumiwa.
Eneo la kule kwa wateja pia tumeweka sehemu ya kunawa na kuweka dawa nani sanitizer ambazo mtu kabla hajaingia kwenye sehemu yoyote anakuwa ananawa kwa kutumia zile sanitizer. Na kwenye hili jengo jipya kila mlango ambao unaingia tumeshaweka sanitizer kwamba kabla hujaingia unanawa kabla hujaingia kupata huduma ya aina yoyote.
Katika hatua nyingine, Mbeya UWSA imewatangazia wakazi wa jiji la Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi na viunga vyake kuhusu uhaba wa maji. Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo ya milimani zimetajwa kuchangia uharibifu wa miundombinu, na leo hii anatoa tamko rasmi la kuanza mgao wa maji ambayo huduma yake itakuwa ikipatikana katika baadhi ya maeneo kwa zamu hadi zoezi la ukarabati wa miundombinu litakapokamilika.
Mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake kwa siku ni takribani lita milioni 63. Lakini so far tunazalisha lita milioni 35. Kwa hiyo uone kwamba kuna upungufu wa maji kwa kiwango fulani.
Hata hivyo, Mbeya UWSA haikuweka bayana kuhusu kusamehe deni hilo, isipokuwa wanasubiria tamko la serikali na kwamba madeni yote yamesimamishwa kwa muda tu katika kipindi hiki cha janga la corona. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.